Tupo hapa leo kwa jambo moja rasmi, kukabidhi vifaa vya michezo kwa ndugu zetu, marafiki zetu wa timu za mpira wa miguu kutoka kijiji cha Migelegele, wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi. Kwa nini kijiji cha Migelegele? Kwa sababu WMI Company Limited inafanya uwekezaji mkubwa wa zao la ufuta kwa kutumia teknolojia ya kisasa kutoka nchini Israeli. Kwa hiyo wao kama wadau wa uwekezaji huu walichukua jukumu kubwa na gumu la kutupa ardhi ya kwao kijijini kwao pale hekta 5,000 itumike kwa ajili ya uwekezaji, hata kama zitalipwa fidia kwa wale ambao uwekezaji utawakuta kwenye maeneo yao, lakini ule uamuzi tu wa kwamba uwekezaji ufanyikie kwetu, hao watu wanatutakia mema sisi WMI, wanakitakia mema kijiji chao na wanaitakia mema nchi ya Tanzania, ambapo Mheshimiwa Rais anahangaika usiku na mchana kutafuta wawekezaji. Wao wangeamua kukwamisha uwekezaji kijijini kwao, inawezekana usingefanyika Tanzania, lakini walikubali. Sasa moja ya jukumu tulilokubaliana siku ile ya mkutano wa kijiji pale kwamba wana timu zao za mpira wa miguu waliomba tuwasaidie vifaa vya michezo, na kwa sababu sisi WMI miongoni mwa shughuli zetu ni kusapoti taasisi za kimichezo, na ndio maana hapa kwenye redio tuna ligi inaitwa Wapo Media Cup, tuna vipindi vya michezo vya TV na redio. Kwa hiyo walipotugusia swala hilo tuliona sisi ni swala muhimu na liko kwenye uwezo wetu. Kwa kwanza tuliwaambia tutamuita mwakilishi wao wa timu zote za kijiji, tumkabidhi jezi. Ndio shughuli hii itakayofanyika leo hapa dakika chache zijazo, tutamkabidhi vifaa vyake vya michezo. Pili, tutampa maagizo akaenda kule akaratibu tuanzishe ligi. Kwenye ligi hiyo watachagua wao jina, lakini sisi lazima tutokee mwanzo au mwisho, ikiwa combination kwamba WMI Migelegele Cup, maamuzi yao, lakini lazima wao kama kijiji jina litoke na sisi kama wawekezaji jina litoke ili tusonge mbele, na wao watasimamia tu hiyo ligi, sisi tutaiwezesha. Zawadi kama itachezwa home and away, sisi tuta contribute gharama ndogo tu ya usafiri, watachanga, sisi tutatop up ili wafanikishe. Na siku ya finali nafikiri sisi ndo tutaenda kukabidhi hizo zawadi. Sijajua kama nitaenda mimi au ataenda na mheshimiwa mwenyewe, lakini na nyinyi kama waandishi tutapeleka timu kule ya waandishi kwamba kila kinachofanyika kule tunataka kiripotiwe kwenye TV, kwenye redio, kwenye gazeti. Sababu tunafungua milango ya mahusiano mema. Hakuna uwekezaji wote utakaofanikiwa utapomtoa mwenyeji kwenye uwekezaji. Haupo duniani. Wenyeji ndio wenye mradi. Mwekezaji anakuja na hela tu. Ukishaweka mitambo yako pale, ukishajenga majengo yako pale, mwenyeji ndo mlinzi namba moja. Mlinzi mwenye bunduki ni mlinzi namba mbili. Sababu mwenyeji ndo atakwambia bwana, hapa kuna tabia hii, tabia hii. Wewe mlinzi unachukua Dar es Salaam hawezi kujua hiyo tabia. Kwa tumefundishwa na waliowekeza miradi mikubwa kwamba huwezi kumweka pembeni mwenyeji wa hilo eneo kwenye uwekezaji. Kwa hiyo mradi ni wa kwao, sisi ni watekelezaji. Maana ukifa hasara kwa kijiji. Mwekezaji atahamisha mitambo, atapeleka Newala, atapeleka wapi? Kwa hiyo ndio maana tumeanza mapema mahusiano mema.
Mimi kwa jina naitwa Ahmad Gogo, natokea kijiji cha Migelegele, wilaya ya Kilwa. Niko hapa kupokea ahadi ya mwekezaji ambao walikuwa wamefika kwenye kijiji chetu. Walikuwa wameomba kuwekeza kwenye eneo lile, lakini na sisi kwa moyo wote, kwa imani yetu kwao, tuliamua kwamba tuwakubalie. Baada ya wao barua yao kusomwa, tuliona kuna mengi ambayo na sisi yatatunufaisha. Kwa hiyo tulikuwa tuna imani sana na hii kampuni, na miongoni mwa ahadi ambazo wao walikuwa wamezitoa ilikuwa kwenye kipengele cha michezo. Niliomba mimi kwamba hapa pana timu mbalimbali za vijana wana vipaji, changamoto kubwa ni vifaa. Kwa hiyo niliomba mheshimiwa atusaidie vifaa, tupate jezi, mipira, filimbi, ili vijana wale wenye vipaji, mtu mwenye kipaji chake basi aweze kuonesha ili tuweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo Niliitwa nije kupokea hivyo vifaa na nimekuja siku ya jana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba vifaa vyote ambavyo tulikuwa tumeviomba vimefanikishwa, tumevipata na nimevipokea. Kwa hiyo tunaishukuru sana kampuni ya WMI kwa kutimiza ahadi hii, na tunaendelea kuombea Mwenyezi Mungu kila unalokusudia kulifanya lifanikiwe, ili na sisi tupate maendeleo. Kikubwa sisi tunaimba ni maendeleo. Kwa hiyo hiki kilichofanywa ni cha kwanza. Tunaendelea kuombea dua kila wanachokipanga kifanikiwe na sisi tufike mbali zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Namshukuru mheshimiwa hapa ambao wamenikaribisha, nimepata mapokeo mazuri toka jana mpaka leo, najisikia niko na amani kabisa kama niko. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ushirikiano wote ambao wameutoa kwangu.
Sasa labda umepewa maagizo ya kwenda kuanzisha ligi. Mipango inaanzaje na ikoje, na huwa mna utaratibu, huwa mnakuwaga na ligi au vifaa mtavitumia kwa matumizi yapi?
Utaratibu, tuliomba vifaa kwanza tuvipate ili tuweze kuandaa ligi. Na ligi kwa sababu vijana wapo, timu zipo, tutatengeneza ligi ambayo mimi ndio nitakuwa mratibu wa ile ligi, nitaisimamia kwa kushirikiana na viongozi wangu hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri na imani vijana wataenjoy, watafurahi na watacheza mpira.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.